Vuta nikuvute imeendelea kati ya madaktari na serikali huku mgomo wa madaktari ukiendelea kwa siku ya 29 hii leo, huku serikali ikisema iko tayari kwa mazungumzo iwapo madaktari watasitisha mgomo. Madaktari nao wanashikilia kuwa watazungumza lakini bila masharti. Hali hii imeendelea huku sasa madaktari wataalam wakitishia kusitisha huduma katika hospitali za kibinafsi. Brenda Wanga anatufungulia jamvi la Nipashe jioni ya leo.
Huku mgomo wa madaktari ukikaribia kufika mwezi mmoja, serikali pamoja na madaktari bado hawajalegeza kamba katika kutafuta suluhu ya kusitisha mgomo huo. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei anasema serikali iko tayari kurejea katika mazungumzo na muungano wa madaktari. Kosgei hata hivyo anasema sharti muungano wa madaktari usitishe mgomo kwanza. Madaktari nao wanadai kwamba wamekuwa tayari kwa mazungumzo kwa muda sasa.
We have been willing to meet in good faith without any conditionalities. Every single meeting we have been called to, we have attended, no matter how late the invite comes or no matter how late the meeting extends.
Mahakama ya Leba ilikuwa imewaagiza madaktari wasitishe mgomo na kushiriki katika mazungumzo na serikali kwa nia ya kupata suluhu ndani ya siku 14. Matokeo ya mazungumzo hayo yanapaswa kuwasilisha mahakamani tarehe 17 mwezi huu. Koskei katika barua yake amewataka madaktari kuzingatia maagizo hayo ya mahakama.
The only person who can determine whether the court orders have been complied with is a judge in a court or in a court. And if the government feels that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings.
Serikali za kaunti na ya kitaifa zimesisitiza kwamba mkataba wa CBA ulitiwa saini kwa kulazimishwa na zimeanza kuwaadhibu madaktari ambao wanashiriki mgomo huo. Kaunti za Nyeri na Kisumu zikitangaza kusimamisha mishahara ya madaktari wanaoshiriki mgomo huo, huku kaunti ya Kisumu ikinuia kuwaandika kazi madaktari wengine.
The Medical Council has a process, a vetting process that is peer reviewed when you are bringing foreigners to work in the country. It's a process that does not take hours, like happened for the foreign doctors who are brought in.
Na sasa huenda hali hii inayoshuhudiwa kuwa mbaya zaidi, huku madaktari wataalamu wakitishia kujiunga na wenzao kushinikiza serikali kutekeleza mkataba huo.
Ya kwamba kutoka Tuesday madaktari ambao wako katika sekta ya kibinafsi wataacha kufanya kazi mpaka hii serikali iwache kuwaonea madaktari, wafanye kile wanafaa kufanya.
Brenda Wanga, Runinga.